Sasa gani huko ndani?
Nawe kibiliti, fagia uwanja, fagia, fagia oh, fagia uwanja, fagia, fagia hey, fagia uwanja, we Asia michambo, fagia uwanja, we Shakila Kisungula, fagia uwanja, wewe kiwanja. Huyo amesale.
Kibanio changu kimedondoka.
Ah, kibanio.
Ndio kibanio. Umekodoa mijicho kodo nini? Afu achege kukodoa kodoa macho yako ovyo.
Kibanio kimedondoka. Sawa. Bwana ndugu yangu Mkundaba, nimekutoa kule nyumbani, nimekuleta huku tuje kuzungumza kiume.
Ndio. Sawa, mimi naelewa.
Ile nyumba ishakuwa na machafuko ndugu yangu. Ina vikorombwezo kibao. Ndoto ya ajabu sana.
Ndoto ipi?
Ndoto za kutisha. Na cha kushangaza zaidi, asubuhi natoka zangu uani, nimeokota ilizi. Dakika sifuri nakuta dada Asia kaja kanipokonya ile ilizi, akaondoka ndani kwa hasira. Sasa nashangaa, naita mantiki gani? Hayo ile nyumba na machafuko gani?
Hapo hapo. Sasa hapa kuna kitu naanza kukiona.
Ndio.
Unajua usiku natoka naenda kujisaidia nikamkuta sister chooni anaongea mwenyewe. Na kwa jinsi nilivyoona kwa maneno ambayo alikuwa anaongea yule, pale kuna kitu. Mimi nakwambia pale kuna kitu. Sasa nilikuwa natamani nikwambie muda mrefu tu, lakini nikafikiria kwamba wewe unaweza ukanifikia mimi vibaya. Alafu unaweza kuona kama mimi nakuzingua, alafu wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo hili jambo hili mimi nina wasiwasi nalo. Yaani nina wasiwasi nalo, pale kuna kitu. Na tusipokuwa makini pale tutakuja kupotea wote.
Ndugu yangu, kwa hiyo jinsi ulivyoniambia naona kama kuna maana fulani nazipata. Hii ni vita. Ndugu yangu Mkundaba, hii ni vita. Tuamke kaka.
Na mimi ninavyohisi yule sister sio mtu mzuri. Yaani kuanzia sasa hivi tuanze kuwa makini. Yule atatuua.
Sasa nikwambie siri ndugu yangu. Kuanzia sasa hivi achana na Beni, achana na yule kijana Isa. Mimi na wewe letu liwe moja. Bila hivyo hizi laana zitatutafuna. Wallahi nakwambia ndugu yangu.
Basi baridi. Mimi nimekuelewa. Ila sasa hivi tuwe makini.
Sawa ndugu yangu.
Yeah.
Basi ndio hivyo.
Basi poa, haina noma, mimi ngoja niingie kati.
Ah, poa basi. Mimi sibidi niende juu.
Na nani nyewe? Mbona mnagonga mlango kwa hasira?
Toka nje, toka nje. Vipi mbona wastuka?
Karibuni.
Tushafika. Si tumemkuta hapa.
Kabla mjamuulizia sio nataka kuwajua kina nani.
Wewe nani yake kwani?
Mimi ni kaka yake.
Sisi ni watu wa mikopo. Mwambieni dada yenu. Huu ana mwezi wa tatu tunamdai 1.5 milioni. Mpaka leo hajarudisha hata 100. Anatuchukulia si mafala. Sasa wewe ndugu yake ndo akutupa si ushirikiano. La sivyo tutaanza na wewe.
Ndugu yangu, naona mmekuja mada zenu nimeelewa kwamba mnamdai Asia. Lakini za kuniingiza na mimi kuhusu mkopo jinsi alivyokopa mimi hajanishirikisha na matumizi yake anavyotumia mimi siyajui, naona kama mnanivunjia heshima.
Sasa nakupa warning. Najua wewe husiki, lakini ni ndugu yake. Sisi leo tumekuja hatujamkuta. Kila siku tunakuja hapa na tupiga piga chenga. Tukirudi tena tutarudi kivingine. Tusipomkuta yeye tutaanza na wewe na ndugu zako wote humu ndani. Tutabeba vitu mtu amini. Hatuna masiara na hela zetu.
Hapo ndo unapofeli bro.
Au sio?
Yaani hapo ndo unapofeli, atakufa mtu hapa.
Bro, sikia, sikia.
Nini wewe?
Sisi hatujaja hapa kiusha. Tumekuja kuacha taarifa.
Taarifa nini sasa?
Mwambieni Asia tunamdai 1.5 milioni.
Wewe kama nani mzee wangu?
Blaza, mbona kama unachukulia poa hivi?
Oa, oa, tulia. Oa, hey, nataka hela yetu.
Au sio?
Wewe sikia.
Wewe jikulia nani babu, umechomekea chomekea hivyo ajikuta nani wewe?
Umesikia? Ngoja turudi, tutajua mimi na wewe nani mshamba.
Hapo unapoongea na bika za sauti mdogo wangu.
Tuondoke.
Ye nini?
Sinalegeza.
Baridi tu kwani nyie vipi watembeeni
Sinalegeza.
Oa, kausha.
Ngoja twende turudi.
basi.
Tuondoke mwanangu.
Atakuja kufa mtu hapa.
Mwambieni Asia.
Washamba nyie.
Hela zao hazina kazi hao.
Mwambieni.
Kama mkuamua mkapelekea watoto yatima nyinyi.
Toka bana we nini? Pandisha suruali yo babu.
Mnasumbua watu asubuhi, sasa tumelala mnasumbua sumbua watu.
Atakuja kuwadisha watu leo hapa. Atakuja kufa mtu hapa watu kila tukitila michambo michambo. Washamba nyie. Hapo mkirudi tena.
Kibiriti, fagia uwanja, fagia, fagia, oh, fagia uwanja, fagia, fagia, hey, fagia uwanja.
Mimi bwana waungwana, nashukuru kwa kunikaribisha na kunionyesha ukarimu kabla sijatoa shida yangu ndio nileta hapa. Mimi bwana, kwa majina naitwa Alwatani Bwajila Liviga Mbila, maskini wa bahati, tajiri wa mikosi, jae mpendeze mtu kama suti. Amna amna ajue mwenye shamba ujikabu ndo msukani wake. Aheri haya kuliko hayo. Umeona bwana? Na ukitaka kujua mbio za kinyonga, choma moto msitu. Kwa hiyo nia ya mazumuni bwana, mimi kuja hapa kwenu kutaka kumuoa Asia Michambo, dada yenu. Nasikia wamba wameshindwa, kimekuja kidume mwanajeshi strong speed 120. Nataka nimchukue Asia Michambo, nataka nihakikishe kibada yote wanamjua Asia Michambo. Kaolewa na bwana Mbojila. Si umenielewa hapo?
Ah, sisi hatuna cha kusema. Tutasema nini hapa? Kama wewe mwenyewe unasema umemkubali yule na unasema mmekaa mkaongea mkakubaliana kwamba wewe yeye na wewe anakufaa na yeye na unamfaa. Sisi wakina nani babangu tukasema eti tuanze kuita complain? Kofia ni ya kwako, utake kuivaa utake kuivua, au unasemaje?
Ndugu yangu mimi nitake kuongezea tu kwamba ni jambo la heri, tunamkaribisha sana huyu mzee. Kama umemzungumzia hapo anaitwa mzee nani?
Bwagila.
Bwana Bwakila, tumekukaribisha hapa ndo kwa mzee Michambo. Karibu leo na kesho. Kwa hapa ndo kwa mzee Michambo bwana, karibu. Hilo ni jambo la heri kama umekuja kwa nia ya kumuoa dada yetu. Jambo la heri sana kumkaribisha.
Karibu, karibu sana, karibu kwenye baraza.
Karibu sana bwana.
Mimi sishindwi kitu. Wanashindwa wajinga jinga tu, lakini kwa Bwagila kamaliza. Na ndio maana nikaja titi kwa tati, mguu kwa mguu, sura kwa sura, kiuno kwa kiuno. Live bila chenga, hakuna mchenga wala mshenga, mwenyewe muuaji mwenyewe. Mmetaka mtataka tu. Asia Michambo lazima nipoe. Na mtani watamjua nani Asia. Bwana mimi kwanza uungwana, mimi nashukuru kwa tabasamu lenu. Inaonekana kabisa mimi mgombea nimepita katika uchaguzi huu bila shida. Kwa hiyo kwanza tuanze mbali kwanza. Mimi muda si mrefu nishakuwa shemeji yenu. Na nishakuwa shemeji yenu mpaka sasa. Umesikia bwana?
Karibu sana.
Au sio bwana?
Karibu bwana.
Mambo mazuri. Mtafurahi tu. Oh, inashindwa Asia atamweza mimi, atamweza nani bwana yeye?
Jamaa bye.
Pokea simu basi. Ujue maisha kweli mdogo wangu umenitoa sadaka ujue. Mimi nakuelekeza umenitoa sadaka mdogo wangu ujue. Mimi nimechukua mpaka jombo ujue mdogo wangu afu kusikiliza wewe uje kumaliza kila kitu mazingira yote afu dakika za mwisho mdogo wangu ni tukio hupo. Oya mdogo wangu ujue mimi nimenusurika kufa. Alafu sasa nikuelekeze maisha kiuni umeenda hongi. Yani nisikilize mimi ninavyokuambia. Sasa unataka kuongea nini mimi nikusikilize mdogo wangu? Wewe umezingua, alafu maisha kiuni mimi ndio kukutoa kafara ujue. Mimi nimechukua kila kitu, nimemchukua bodaboda nimeenda naye mpaka ni tukio au vipi bwana? Na kusikiliza wewe mdogo wangu uje kucheketoa mazingira tuondoke na jambo au vipi bwana? Mdogo wangu haupo. Nimempinda ulimuoni. Oya mpaka shati yangu mdogo wangu mimi nimeacha. Ushahidi wote yani oya unajua umenikaa katika mazingira mabaya unajua mdogo wangu afu familia yangu mimi unajua sina msaada, sina baba, sina mama. Afu dakika za mwisho umeniletea pigo za tofauti unajua umenichanganya ujue mpaka dakika hii.
Mimi nimejipigilia nipo chooni huku mdogo wangu. Hapa hii baya hapa kati hapa. Mtongani nyuma nyuma hapa ndo nimejipigilia. Njoo sasa. Njoo na shati mdogo wangu. Chukua pikipiki hapo faster. Mtani kwangu usiende, usiende. Usimwambie mtu yoyote. Wewe njoo na pikipiki faster. Nifuate mimi nitajua nikupangie nini mazingira yote. Wewe njoo hapa faster mdogo wangu, nipo chooni. Baridi usichelewe baridi. Ah! Ah! Tujua maisha kweli, unajua watu wengine wanataka
Mjomba Mkutaba. Mjomba Frenki. Mjomba Frenki. Mjomba Frenki, nifungulie mlango jamani. Mjomba Frenki. Mjomba Mkutaba. Mjomba Frenki. Mjomba Frenki. Mjomba Mkutaba, fungulie mlango. Jamani leo.
wewe
Shikamoo mjomba.
kuna deki zako. Unatoka wapi sasa usiku?
Natoka hapo kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako? Saa ngapi saa hizi? Rafiki yako gani hapa umetoka kwake?
Lakini mjomba, hayo mambo yameanza lini?
Ah, kwa hiyo mimi mjomba wako nakuuliza umetoka wapi sasa usiku, unauliza umeanza lini? Au vipi bwana?
Mjomba Mkutaba.
Wewe
Mjomba, kibao chako kimeuma iko.
sikiliza mjomba. Unajua mjomba unatazarau sana unajua mjomba. Unajua kama mara kibao unazingua.
Mimi mjomba nafanya nini?
Kwanza tabia yako unajua mjomba unaleta wewe hapa mtaani kote unajua kama mjomba wetu si ndani au vipi bwana? Kituko. Leo unatengeneza picha kwamba hapa mtaani ikitokana na mlevi humu ndani yule blaza yako mjomba wako mshenzi mshenzi, akitokana malaya huyo mama yako mzazi. Kila kitu humu ndani yani imekuwa tafalani. Au vipi bwana?
Hapana mjomba.
Hadi wewe mtoto mdogo sasa hivi unataka kuleta tabia onekana hapa mtaani kwetu na sisi nyumbani kwetu au vipi bwana? Mjomba wake mtu fulani, mjomba wake mtu fulani au vipi bwana? Eti mjomba wake oya wewe.
Mjomba Frenki.
Njoo kwanza. Sogea hapa.
Mjomba nini?
Sikiliza mjomba. Umeleta pigo za dharau juu afu. Sasa leo yani leo mjomba nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mjomba wako na mjomba ni mama. Unaweza kunyonya uwezi kunyonya?
Mjomba unanyanyasa kwa mamangu hayupo au?
Wewe sikiliza, unajua maana kunyanyaswa? Wewe dogo. Sikiliza kwanza mjomba. Unajua unazalilisha hapa mtaani kwangu unaonekana mimi mjomba wangu au vipi bwana? Ukoza kazi au unalegeza sauti mtoto wa kiume.
Mjomba Frenki. Mjomba vibao vinauma hivyo.
Sikilile. Nitakuvunja miguu. Pumbavu. Wewe usitekelee kitu gani wewe? Eh? Wewe usitekelee kitu gani?
Sasa mjomba unanyanyasa.
So, tunakunyanyasa.
Oa. Vipi hapo? Sasa mbona usiku unapiga kelele? Unamfanyaje yule mtoto?
Huyu mtoto atadharau huyu.
Kafanyaje?
Kelele.
Hebu mwache kwanza.
Unajua huyu mtoto huyu kaita dharau. Hawezi sasa usiku akarudi, afu tabia zako unazijua huyu mtoto ujue. Aliwekeleweki.
Sasa usiku unapiga kelele majirani mnasumbua mbona kila siku?
Ula lazima azibiwe.
Hebu mwache kwanza.
Niachie, mjomba niachie.
Oa Esther, oa mwache. Oa naye ingia ndani. Wewe sasa usiku unatoka wapi na wewe?
Yo. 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 Mbaya kama puto.
Madharau kibao yani.
Nenda kalale huko na wewe.
Yaani mtani mzima hapa anaonekana mimi mjomba wangu.
Na kama unaniagele, rudi wewe sasa usiku.
Fagia, fagia, hey, fagia wanja, we Asia michambo, fagia wanja, we Shakila kisungula, fagia wanja, nawe kibiliti, fagia wanja, fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we Asia michambo, fagia wanja, we Shakila kisungula, fagia wanja, wewe kibiliti, fagia wanja.
Sisi tunafanya yote mimi najua. Unafanya yote mimi najua, sio kama siyafahamu. Na hakuna mtu yote ambaye anajua hapa. Hakuna mpangaji yote ambaye anajua. Ila unayafanya sio vitu vizuri. Tutakuja kuona wenyewe kwa wenyewe mundani. Wewe umeona mpaka kibiriti yule pale mtoto umemweka utaila. Mtoto hajielewi, mtoto la kiume. Wewe sio mtu mzuri. Mimi ndo ninayejua kila kitu. Yaani unafanya yote kwa sio kama mimi siyajui, mimi nafahamu. Wewe unataka kutuua Asia, unachokifanya sio kitu kizuri ujue Asia ujue. Sisi unajua unachokifanya sio kitu kizuri ujue. Haya maisha tujue. Kuna leo na kesho, hakuna asiyekufa. Yaani kila mtu atakuja kufa ujue. Hakuna mtu anayejua hapa pangaji wote, hakuna mtu anayejua hapa. Mimi ndo ninayejua. Au unafanya achana nayo. Ila kitajulikana tu. Yaani hapa nginja nginja. Hapa kitajulikana tu.
Ndugu yangu karibu.
Ah, nashukuru Mungu bwana. Vipi?
Safi. Naona
Naona mambo hapa yako hapa.
fresh.
Na hii unaanzia wapi?
Hii sio na piga piga moto hapa kidogo.
Eh. Kwa hiyo sasa ni baada ya kupiga moto unaona si unachora chora hivi unakata.
Hayo mambo yangu. Dada ule mkasi uko wapi? Ah, okay. Bana, yani uko busy sana.
Mimi nikifanya kazi huko siwezi nikachana chana nguo za watu zote.
Karibu.
Sasa watu wetu.
Karibu.
Ah, pole sana. Vipi lakini?
Fresh. Naona unanyosha nyosha miguu.
Eh, nanyosha nyosha miguu bana, nikaona ngoja niende kwa ndugu yangu bana. Maana tokea siku zile msiba mzee Michambo pale. Hatujaonana mpaka leo ndugu yangu. Nikaona ngoja kutembea tembelea ofisini kwako bana.
Ule mtaa mimi nauogopa.
Mm.
Unajua unauogopa.
Wewe na kama mimi kumbe.
Unajua kwa nini?
Eh.
Kwa sababu kuna vitu unajiuliza vikai sawa.
Aingia akilini.
Wewe mwenyewe unaona kabisa ule msiba wa mzee Michambo unaona kawaida
Ule msiba sio kawaida, kuna walakini. Kwa sababu ule msiba una makundi yake mawili.
mawili
Hawa wanalia msiba baba yao, hawa wanaleta kiboba. Kwa kama wamefriend so fine kufariki. Ushaelewa? Alafu maji isitoshe pale pale mama. Kuna siku ule dada sio ya Michambo kaja mimi Michambo kidogo akatoka. Kwa kila matatizo sana. Na yule mwanae yule sio kakibiti yule. Yule alikuwa muuni na kukaa naye maskani na kula vitu.
za chini chini. Kikundi kimoja inasemekana kimemuondoa mzee ili kilisi nyumba.
Kwa hiyo kikundi kilichokuwa kijana Kigoma ndio kimemvuna baba.
Hapo mimi sijui, sitaki kuliingiza matatani ndugu yangu.
Sasa wewe kwa akili zako utapata jibu gani hapo chap? Au wale wengine wamejificha, ndio ile msemo wanasema kondoo wangu ngozi nje, nini si nini ndani, au umejificha kuonyesha upole ndio umevuna mzee wao. Ila mimi na wasiwasi na ule mwanamke.
Nani Asia?
Yule Asia Michambo mimi na dingeni.
Sikia nikwambie, Asia kichwa kibovu. Asia yule kichwa kibovu, wewe gani hujui?
Sasa pale kuna kitu kizuri. Kuna kitu cha afadhali pale kwa mzee Michambo.
Mimi mwenyewe nakwambia.
Hakuna kitu cha afadhali. Kuna ule si kiduku ule sio mwenye nani ule matatizo. Si kuna ule mwingine kuna siku kaitwa na mkokoteni nyumbani, ushaelewa? Kuna mwingine sio anaitwa nani kuja naye na dada yake ule. Wanarukaruka na ule mwanae yule si hamna mwenye afadhali, wote vichwa vibovu.
Yaani mimi ndugu zangu kuniona mimi mchawi mimi. Mimi ndugu zangu kuniambia mchawi mimi. Mimi ndugu zangu kuniambia mimi mchawi. Wenyewe ndo nimewalea. Mama yao na baba yao nakufa nalelewa na nani kama sio mimi ndo nakuleeni? Leo mimi naona mchawi mimi mnaambia mimi mchawi nataka kuwaua nyinyi. Mnataka mlivyowalea hadi mmekuwa gokoo kuniambia mimi mchawi. Eh? Mimi mchawi leo mimi mchawi.
Fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we Asia Michambo, fagia wanja, washa kila kisungula, fagia wanja, nawe kibiliti, fagia wanja, fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we Asia Michambo, fagia wanja, washa kila kisungula, fagia wanja, wewe kibiliti, fagia wanja. Huyo amesaleka kalongezewa, yena ndugu zake wanashindwa kuelewana, ila panapokucha mashati kuvutana. Uko na lana, uko na lana. Mzee kabla hajafa aliwachia usia, mzee kabla hajafa aliwachia usia.
Hakuna hata moja leo alozingatia. Dunia inawachanganya, dunia inawadanganya, dunia inawachanganya, dunia inawadanganya. Fundi Kambale jamani, mmemuona akileta nguo hakuna nachoshona, anakula pesa alafu anakula kona.